Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, kama ambavyo unaona hapa ni mpakani mwa Tanzania na Rwanda, na tayari magari yameshaingia upande wa Rwanda, tayari watu wameshafanya check ni kila kitu, na kama ambavyo unaona tayari magari yanajipanga kwa ajili ya kuanza safari ya kuitafuta sasa Kigali, ambapo ni mji mkuu wa nchi ya Rwanda, ambapo pia utakwenda kuchezwa mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi barani Afrika kati ya wenyeji El Merreikh dhidi ya Young Africans, Yanga Sports Club kutoka Tanzania, wakilishi hawa wa michuano hii ya kimataifa ya CAF Champions League. Kama ambavyo unaona wananchi ni wengi kweli kweli, Costa ni nyingi ambazo zimewasili hapa. Kumbuka watu wametoka sehemu tofauti tofauti, wengine Mwanza, wengine wakiwa wametoka Dar es Salaam, Musoma, Bukoba, sehemu tofauti, kuhakikisha kwamba wote ni kwenda kuisupport timu yao katika kuhakikisha inaanza vizuri ama inafanya vizuri katika mchezo huu muhimu zaidi, mchezo ambao kumbuka msimu huu CAF Champions League haitakuwa na mtu kama atafungwa kama ataanguka katika upande wa kombe la shirikisho. Hiyo haipo kutokana na baada ya CAF kufanya marekebisho na hatimaye ukipoteza umepoteza. Kwa hiyo Young Africans wanahitaji sasa ni kuhakikisha kwamba wanafuzu katika mchezo huu kwenda katika kujiweka vizuri kabla mchezo umerudia ambao utachezwa weekend ijayo. Tupo na Frank Yanga. Frank, mambo vipi?
Bana, shwari ndugu yangu bana.
Poa.
Niko gado kabisa, niko na nguvu na ndio maana unaona hata huku kuna Coca-Cola nashushia.
Naona unapiga Coca-Cola.
Nashushia kidogo.
Bana sawa, shukrani sana. Bana, so far kilomita kadhaa zimekwenda kutoka Dar es Salaam mpaka sasa tayari tumeshaingia nchi ya Rwanda.
Yeah.
Umeshafanya kila kitu chako, umeshagonga tayari mwili wako fresh. Safari inaelekea sasa kuelekea Rwanda ambako sasa kwenye mchezo wenyewe pale Kigali. Unasemaje?
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kutoka Dar es Salaam mpaka Rwanda sio kazi nyepesi. Ndio maana kuna lugha tunayotumia, mliosema Rwanda mbali, mbona hapa tuko hapa. Kwa hiyo hilo tuwaondoe shaka kwamba tayari tushafika hapa. Jambo lingine ni la kuomba sasa Mwenyezi Mungu kile tulichokusudia, kwa sababu tulichokusudia hapa sio kuja kutalii tu Rwanda. Kweli Rwanda na Tanzania sio hasimu, ni sehemu kama yani kwa sisi tunachukulia kama Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo sisi tunachokwenda kufanya ni kumwomba Mwenyezi Mungu, sisi kama mashabiki tucheze pati yetu, viongozi wacheze pati yao na wachezaji wacheze pati yao. Mwisho wa siku tunatengeneza jambo hili moja, kurudi na alama nzuri nyumbani ili mechi tukaimalizie nyumbani.
Bila shaka hili ni jambo kubwa ambalo mmelifanya wanachama, mashabiki pamoja na uongozi kusafirisha mashabiki wengi kiasi hichi kwenda nchi jirani. Hamuoni kama mmewapa pia deni wachezaji katika mchezo huu kuongeza zaidi pressure?
Of course wachezaji waliosajiliwa wapo wapya na wale ambao walikuwepo msimu uliopita wapo. Waliona jambo gani klabu yao ilifanya mpaka ikafika fainali ya kombe la shirikisho. Ilikuwa sio jambo jepesi, lakini tulijipanga. Sisi tunaomba Mwenyezi Mungu tufuzu hatua hii ya makundi, alafu tukishamaliza tutaanza kuwauliza wachezaji tunataka nini. Wachezaji watatuambia bwana tunataka kombe. Wakituambia tunataka kombe, sisi tunamaliza kwa kitu gani? Kutengeneza hamasa tu. Hamasa ndio kila kitu, kwa sababu leo hii ukisikia washabiki ni mchezaji wa 12 usishangae, hilo ni jambo liko duniani na jambo ambalo linaeleweka. Sana sana ni kumuomba Mwenyezi Mungu wachezaji wacheze kwa uwezo wao, ili mradi tuibrand klabu yetu katika njia ya mafanikio. Ukiambiwa klabu yetu imefika nafasi ya tatu katika nafasi fulani, ukigugo mashabiki wa timu fulani hawataki, lakini hiyo tayari imejifanya kwa sababu tayari timu yetu ilifanya vizuri mwisho nani misimu miwili mitatu. So hatuna cha kupoteza. Sisi ni kuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuipambania timu yetu kwa jasho na damu. Na ile neno kivumbi na jasho tunataka tukakitumia hapa Rwanda, kivumbi na jasho.
Sema kweli mpenzi wa Mungu.
Na ni kweli, kwa sababu gani? Mtazungumza nini? Rwanda ndo tayari tushaingia. Uwanja wa Rwanda ni sasa na uwanja wa nyumbani.
Wananchi ni kama mnaenda na matokeo yenu.
Hapana, sisi tunaheshimu wapinzani na ndio maana ukiangalia football usipomheshimu mpinzani huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Sisi tunamheshimu mpinzani hata angekuwa na madhaifu kiasi gani. Lakini yote kwa yote niwaambie tu kwamba Yanga hii inakwenda kutoboa kufika finali au kulileta kombe la Afrika hapa Tanzania.
Sawa, mama anafika michuano hii huaga anaamini kwamba wote mnaviwakilisha vilabu vya Tanzania na taifa kwa ujumla. Neno moja kwa mnyama na kesho.
Mimi nimwambie tu apigwe za kutosha. Mimi siwezi apigwe za kutosha.
Tena. Sasa lengo sisi zote twende wote mwende makundi.
Mimi siendagi. Ukimwona Simba mjini uwe ni wa kufugwa. Huyu Simba ambaye wa kufugwa si hatuna story naye. Kila mtu acheze pati yake.
Bana, huyo ni Frank Yanga anakuambia Simba kuvuka ana story naye.
Mnyama mwekea anamjua hao ndio anayekaa mbugani. Hivyo ndivyo ambavyo wananchi wanaendelea kukaa sawa, kuweka mipango yao sawa kabla ya kuanza kuongoza msafara wao kuelekea moja kwa moja Kigali Rwanda, ambapo watakwenda huko kwa siku ya kesho na kukipiga dhidi ya Al Merrikh ya nchini Sudan, ambao walichagua kutumia uwanja wa pale Kigali Pele Stadium kutokana na tatizo za hapa na hapa za kiusalama za kwao kule nchini Sudani. Naam, kama ambavyo unaona huyo ni Pliva, mkuu wa kitengo cha habari pale Young Africans. Pliva, mambo vipi?
Poa, subiri mwanangu kidogo.
Neno moja tu kwa wananchi, neno moja tu kwa wananchi. Neno moja tu. Najua mambo ni mazuri maana huyo ni Pliva akiwa anaendelea kuhakikisha mambo yanakuwa sawa, kuhakikisha wananchi wanaondoka wote kwa pamoja hapa mpakani kuelekea hiyo ni basi la semaji bana. Basi la semaji kama unaambiwa safiri na msemaji Ali Kamwe likiwa limeandikwa hapo twende Kigali na Ali Shabani Kamwe. Safari kama ambavyo unaweza kuona inaanza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Watu wanaondoka sasa taratibu taratibu. Bana, hii ni kubwa katika mpira wa miguu nchini Tanzania, sio kitu kidogo kama ambavyo unaweza ukakichukulia. Mashabiki, wapenzi na wanachama wamejitoa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuisupport timu yao kama ambavyo walikuwa wakifanya kwa uchache wao katika msimu uliopita katika kombe la shirikisho barani Afrika, wakisafiri kwenda Saudi, wakisafiri kwenda Nigeria, lakini pia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Hii bila shaka pia inawapa deni wachezaji kuhakikisha kesho katika uwanja wa Kigali Pele Stadium wanalipa fadhila kwa hiki ambacho mashabiki wao wamekifanya kuhakikisha kwamba wanaweza kuibuka na ushindi. Lakini pia binafsi pia tuendelee kuombea kwa sababu ni wakilishi pekee ama ni wakilishi pia ni miongoni mwa wakilishi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, akiwepo yeye pamoja na mnyama Simba Sports Club. Hiyo ni Young Friends Forever, burudani nje ndani, ikiwa inamaanisha kwamba burudani ni nje ndani kama ilivyo slogan yao ambayo wanaenda nayo katika mchezo huu wanaokwenda kupiga pale Kigali Pele Stadium siku ya kesho majira ya saa 10 kamili. Nikumbushe pia mnyama Simba Sports Club kesho atatupa karata yake kule nchini Zambia dhidi ya Power Dynamos majira ya saa 10 kamili. Wakishia Tanzania ambao wanahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, wananchi wakiwa na vibe la kutosha, furaha tele kweli kweli, ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kukichafua huko huko kama ambavyo wanasema burudani nje ndani. Mambo ni mazuri kweli kweli. Na hapa ni mpakani tu, unaweza ukajionea jinsi gani ambavyo wananchi wame iteka Rwanda kwa muda kidogo. Wameiteka kwa muda kidogo. Bwana, unaweza ukaanza kuhesabu kuanzia juu kule mbali kabisa kule. Unaweza kuona moja ile, mbili, tatu, nne zimejipanga vizuri kabisa. Namna ambavyo unaweza ukajionea. Na maana mwalimu Yanga pale kwa mbali, teacher wewe bwana. Ananyosha mkono. Mwalimu naye yupo. Mwalimu, mambo vipi mwanangu? Kwa kio basi tuzungumze.
Mzima. Unasemaje?
Kwa kio kidogo.
Ah, kio ndo mwisho mwanangu hapa, mwisho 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 hapo mwanangu.
Au watu wamefanya yao tayari?
Washafanya hao madunduka sasa jua tena hawana jambo dogo.
Niambie.
Hata mechi hii wanaita shiriki.
Mambo fresh.
Mungu ni mwema ametupa.
Burudani nje ndani, safari unaizungumzia jeshi la ardhi.
Kwanza nataka tu kipekee lazima tuwashukuru uongozi wa Yanga kuratibu hii safari. Safari ya ardhini ni tamu sana kuliko hata ya angani. Na nilikwambia nimeahirisha safari ya angani kuja ardhini.
Hii na ile ulienda Algeria.
Hii kaka, hii ni tamu kwa sababu hapa nimesoma mazingira, tabia, makuzi na malezi. Si umeelewa sijui? Yani safari tamu kuliko safari yoyote. Umeelewa? Lakini kipekee safari itakuwa tamu zaidi ni kule tukienda kule tukirudi na ushindi. Na kuhakikishia na hii kaambia Tanzania na akaambia taifa kuwa sisi tunaenda kushinda nje ndani. Tunawapiga kule tunapiga ndani.
Tumalize na hii.
Zingatia.
Baada ya kusimika 5G pale Azam Complex Chamazi, tutegemee Kigali Pele Stadium ikasimikwa 5G.
Wanasema hivi, mkono uendelee.
Mkono endelee.
Mkono zingatia notebook muhimu mno.
Uendelee. Notebook muhimu mno.
Muhimu mno.
Shukrani sana mwalimu. Bana anakuambia mkono uendelee, anakuambia zingatia notebook. Mwalimu Yanga, moja ya mashabiki kindakindaki wa Young Africans ambao nao pia ni miongoni mwa watu ambao wanahakikisha kwamba anakwenda kuisupport chama lake kule Kigali Rwanda, ambapo tayari watu tayari wameshavuka, na hapa kinachosubiriwa tunahakikisha kwamba watu wote wanaondoka kwa pamoja, kuondoka taratibu kuhakikisha kwamba kila kitu. Namuona Movic naye pale anaonyesha mambo mazuri kabisa. Bana, hii ndio burudani nje ndani. Ukiambiwa burudani nje ndani ndio hii sasa. Kabla hata dakika 90 hazijaenda kupigwa pale katika uwanja wa Kigali pale stadium, tayari wananchi wako na furaha ya kutosha nje ya uwanja. Bana, shughuli ndio kama hivyo. Sasa watu wanaanza safari taratibu kuhakikisha kwamba kila kitu Kinaenda sawa. Gari ambayo imetangulia mbele kabisa ni gari ya Semaji. Twende na Ali Kamwe, lakini pia twende naifuata ni Rais Engineer Hersi, makamu wa rais. Twende gari na Ali Kamwe hiyo hapo kama ambavyo unaiona. Na hizo ni gari nyingine za mashabiki ambazo zimeongozana. Unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wananchi wameamua kwenda kuisupport timu yao kwa kile ambacho wanaamini ni sehemu pia ya kwenda kuonesha hamasa. Tano. Tano hizi hapa. Bana, Movik tano hizo. Kwa hiyo 5G iendelee. Bana, sawa, kila la heri. Kila bana, kama ambavyo unaona hii ndio maana halisi ya burudani nje ndani. Dakika 90 bado nakumbusha ni kesho tumfuatiliaji. Wananchi tayari hapa mpakani wameshaanza kuonesha ukubwa wao kabla tu hawajafika kule Kigali tayari wamesha bana, kama ambavyo unaona na hivyo ndio ambavyo nikwambia tukutane wakati mwingine tena ni, sina
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.